James, mambo vipi?
Fresh.
Game umeitazama 3-0, Mbeya City ambaye alikuwa anaonyesha anaweza kupambana na vigogo, lakini leo anachukua point 3 mbele ya KMC.
Ilikuwa ni mechi nzuri na hiki ndio kinadhihirisha kile ambacho tulikuwa tunasema siku zote kwamba kuna, unajua ukienda kwenye kutazama mechi ambayo umjui ni nani ambaye anaweza akapotea, ndio kitu ambacho wewe kinaweza kikawa kinakuvutia au kikakufanya ufurahi zaidi kuliko kutoka nyumbani unakuja afu ukajua tu fulani anaenda kupotea. Kwa siku za karibuni KMC ikabadilika ndio, lakini kwa alichokionyesha Mbeya City kwenye mechi zilizopita unaona kwamba kwa idadi ya point, idadi ya magoli yaliyoruhusu, idadi ya magoli ya kufunga, alikuwa anaonekana yeye ni favorite in terms of number, lakini kwenye dakika 90 KMC ndo ameonekana kuwa bora na amemwoutshine, na huwezi kudhania kwamba nadhani mabao matatu Mbeya City anafungwa. Hii ni mechi ya pili, alifungwa na Namungo na akafungwa na KMC. Kwa hiyo hiki ndio ambacho mi binafsi nilikuwa nakitarajia kwenye mchezo wote mkubwa, na hadhi ya ligi ndio iko hapa. Yaani unaposema watakosekana mashabiki kama zinavyocheza labda timu zenye fan base kubwa, lakini ukizungumza ushindani, ukizungumza mambo ya kushindana kwa mbinu, kwa makocha, ubora wa wachezaji, hata KMC na Mbeya City wamefika kwenye hiyo level.
Tunahitaji kuleta wageni zaidi, wachezaji kigeni zaidi, kwa namna ambavyo unawaona wazawa wanavyocheza.
Hiyo ni debate kwa sababu lazima useme kwamba sababu ni hii, sababu sio hii, lakini mimi kwa wazawa nawaona pia wanafanya vizuri kwa sababu ukiangalia kwa mfano kwenye mchezo huu kulikuwa na wageni ndio. Mbeya City walikuwa na mgeni mmoja nadhani Joseph Semuju, lakini ukiangalia upande wa KMC wana wageni kama watatu hivi, lakini aliyekuwa anacheza ni Emmanuel Mvuyekure tu, wengine wote walikuwa ni Watanzania na malengo yamefikiwa. Kwa hiyo hilo jambo la kuongeza wageni au kuto kuongeza wageni kwa timu za level hii sidhani kama linaweza likawa linatija kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hata hiyo idadi ambayo shirikisho limetoa hawajaifikia wachezaji 12. Ukiwaangalia Mbeya City wana mchezaji mmoja tu foreigner, na ukiwaangalia KMC wana wachezaji watatu kama sio wanne foreigner. Kwa hiyo kwa hizi timu huo uhitaji sio mkubwa sana, ni platform ya vijana wetu wa Kitanzania na wanaionyesha na wanaonesha uwezo mkubwa. Mfano kama Mateo Anton, unamuona consistency aliyokuwa nayo, mabao 7 sasa hizi, lakini licha ya kwamba yupo kwenye vinywa vya watu wengi, ila ni moja kati ya watu wanaofanya vizuri sana toka ligi inaanza mpaka hapa alipo, akishindwa kufunga na uwezo wa kuisaidia timu kwa kutoa assist. Wapo kama kina Awesu Awesu mfululizo hapa alitoa assist mechi walioshinda dhidi ya Mtibwa 3-2, akafunga goli la kusawazisha mchezo ambao walicheza Mabatini la shooting. Leo anakuja kufunga bao tena hapa la kwanza ambalo ndio ilikuwa ufunguo wa mchezo wenyewe husika. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinakupa ishara ya kuonesha kwamba tuko salama na hata vijana wetu pia wame develop kwa kiwango kikubwa.
Tumalizie na hii na wakubwa ambao ndo tunawazungumza kila siku, Simba, Yanga wanakwenda kimataifa. Tumekuwa na kawaida ya kucheza lakini hatufikii lengo. Tunatakiwa tufanye nini ili tufikie lengo?
Kucheza kufikia lengo, mimi nadhani lengo ni namna ambavyo unalitafsiri. Kwa sababu kufikia lengo hata kumaliza ligi ni kufikia lengo. Labda uniambie lengo ambalo ulikuwa unalizungumzia hapa kimataifa ni kwamba tufike level ya
Finali na kwenda kuchukua kikombe kabisa.
bado hatujafika huko, tusidanganyane kwa in terms ya level. Yani ndio tunaanza. Unajua hata mtoto alizaliwa akatambaa akatambaa akaanza kutembea, alivyotembea akawa mkubwa na baadaye akahama nyumbani akaenda kujitafutia. Ndio huko ambapo tunaenda. Kama tunaingia kwenye hizo stage tunaweza tuka challenge mpaka tunafika kwenye makundi. Ukichukulia mfano wa Namungo kwenye shirikisho msimu uliopita, ukichukulia mfano wa Simba kwenye Champions 2 years back, lakini na mwaka huu pia wamefika hadi robo finali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikakufanya kwamba tuna hatua kadhaa tunapiga kwenda mbele. Lakini ukisema tu umezaliwa unataka ukafike pale, uwaga inatokea, lakini ni kama tembo tu, ukimuona juu ujue uwezo wake wa kupanda huko ni mdogo, lakini atakuwa amefika tu kwa nguvu ya watu. Kwa hiyo kuanguka kwake ni jambo la muda tu, lakini kwa ukienda kwa stage unaweza ukafika huko na baadaye ukakita mizizi na watu wakajua kwamba Tanzania tumefika kwenye level hii.
Nikushukuru sana James.
Asante sana.
Okay, asante.
Hapo.